Ah, subiri hapo niangalie dawa zingine.
Sawa.
Asharara. Sasa mtoto mimi namfanyaje ili nimle huyu? Mimi namfanyaje huyu? Anaonekana mbishi. Ah, na maana namkosa hivi hivi. Ngoja tu nimwache asije kaniharibia kibarua huyu. Ngoja. Sasa chukua nguo zako na hivyo vitu vyako. Ah, uende. Hapo tushamaliza dawa. Lakini utaenda kuvalia huko mbele. Usigeuke nyuma mpaka ukivaa nguo zako.
Sawa.
Ah, kwa heri. Ah, Janeti, natumaini unanikumbuka vizuri. Ulikuja katika kilinge changu kwa ajili ya tiba. Ah, lakini kwa bahati mbaya yakatokea alotokea na hukufanikiwa kupata tiba. Ila kiukweli mimi nilipendezwa sana na kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji muda ule. Ulipokuwa unahitaji mishenyento. Sasa nikasema leo nimekuona na leo nina muda na niko tayari kutumika mimi. Niko tayari kutumika. Kwa hiyo kama utojali tukakiendeleze kile tulichoishia siku ile.
Mganga Sengo,
Na
Janeti yule sio Janeti wa sasa. Nimebadilika sasa hivi.
toba.
Nimeshaacha hiyo michezo. Ni mtu ambaye nilikuwa kila nakopita anyoshwa vidole mimi, kila nakopita mimi nasemwa. Nilikuwa kama kijiwenzi, kila napopita nazomewa. Sio kwamba napenda, ni tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua, lakini namshukuru Mungu nimepona, na kuna dawa ambayo natumia. Kwa hiyo utanisamehe mganga.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba sasa hivi umeanza tiba na mambo yamepungua. Kidudu washawasha hamna tena. Basi sawa, uendelee kutumia dawa vizuri na ufuate masharti ulioambiwa ya dawa, sawa?
Kwa heri.
Ah, pole. Shetani kama malaika. Yaani hata hili jamvi leo nimekosa jamani.
Tukafanya mara ya mwisho.
Sasa wewe si ulisema unatumia dawa jamani?
Tena tukafanya nikirudi kunywa dawa.
Ah, twende mimi nikafunge dimba.
Eh bwana, liangalia hili jitu zima la kuja kunyenyezana maporini huko. Afu si mganga wewe. Watu wa kutegemea wafanye mambo ya kishenzi kama haya. Hala.
Hivi unajua ulikuwa unataka kunipa nini yule?
Eh bwana.
Nimekuuliza swali, unajua ulikuwa unataka kunipa nini au ulijua unataka kuja kufanya nini?
Najua mlikuwa mwataka mnyenyezane.
Sasa sikia. Alichokuwa anataka kunipa yule, utanipa wewe. Na sio ombi, ni amri.
Toba.
Aya, haraka na wewe utazoea.
Mimi sijazoea bwana. Ala.
Utazoea.
Wewe, oya, mimi sichekeshi ujue. Mimi
Oya, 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 oya. Hebu mwachie. Oya, mwachie. Mwachie. Mpe simu yake. Nenda nyumbani mama mtu. Oya, huyo shemeji yako.
Sasa mbona useme mwanangu? Muda wote mwanangu useme anakatiza katika anga zetu. Wewe vipi baria? Baridi.
Ehe, afadhali nimekuona. Stop kadi tatu. Nilikuwa nakutamani, umenikimbia kimbia, hatimaye leo umenasa kwenye mtego. Si unanielewa? Hivi wewe binti, katika wanaume zako wote umemwona mume wangu mimi ndo mtamu, si ndio eh? Eh? Umeshindwa kutafuta wako ukatulia naye? Eh? Unakaa unatembea na wanaume za watu na umerelax kabisa, unafurahia. Unajua maumivu unayopata mimi? Unajua uchungu wa mume? Unajua nimeaswa naye vipi yule mwanaume? Unamwona mrahisi na unamwona tu mtamu mtamu, si ndio eh? Wanasemaje? Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Sasa sisi ndo wa ulimwengu, tutakufundisha wewe. Hivi unajikuta nani wewe? Hmm? Kwani unashindwa kujistiri? Hmm? Mwanamke mzuri, eh? Unashindwa kukaa chini ukatafuta hata kazi basi ya kufanya kama unaona kazi zingine zinakushinda. Hmm? Fanya hata kazi basi, kaa kwako, fanya kazi za kwako, sio kutembea na wanaume za watu. Wanaume za watu ni nyoka, ni sumu. Afu atakuja kukuponza. Unanijua vizuri mimi wewe? Unajua nimetokea wapi? Hmm? Au ule mwanaume unatembea naye unamjua katokea wapi ule? Nakwambiaje, cheza na wote, usicheze na sehemu inaonipa kula. Nitakuja nikufanye kitu kibaya na utaiona hii dunia chungu.
Dadangu, siwezi kukulaumu, huna makosa, ni haki yako kuongea hivyo. Mimi mume wako simjui, huu mtaa hujui wewe dada. Wanapenda kuzusha mambo mtaa dadangu, wewe ni mgeni. Sijawahi kutembea na mume wa mtu, na mwaka wa 3 dada, tangu nilipompoteza mume wangu sijawahi kushiriki tendo la ndoa mimi. Simjui mwanaume miaka 3. Sana shangaa sasa hivi unanitukana bila sababu.
Ah, unataka kuniambia wewe ni mjane? Kwa hiyo ina maana maneno yote unayoambiwa ni ya uongo, si ndio? Basi naomba unisamehe sana dada yangu. Sijajua. Unajua mwanaume anavyouma eh? Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia na watu wanavyoniambia ambia maneno, kwa hiyo roho yangu yote inakuwa ipo hivi tu. Naomba unisamehe sana dada yangu. Unajua mume anavyouma na watu wanavyozidi kuniambia ambia maneno, naumia. Na ndio maana unaona nilikuwa nakutafuta kweli. Kumbe dada watu mwenyewe ni mstaarabu, mpole. Naomba unisamehe sana dada yangu. Usilie basi. Usilie. Usilie sasa. Maskini. Pole. Usilie. Mimi mwenyewe tu nimeambiwa shoga yangu. Dada yetu kumbe mstaarabu, mpole mwenyewe. Afu mbaya zaidi hana hata mume.
We nini kidogo tu, mbona kwa hivyo?
Bwana niachie, mimi sitaki, mimi sitaki.
Acha kwa hivyo kidogo tu, mbona kwa hivyo?
Sitaki, niachie.
Acha hizo bwana, kidogo tu.
Nimekwambia sitaki, niachie, sitaki, sitaki, niachie.
We nini, mbona kwa kama mtoto mdogo wewe?
Niachie bana. Mapenzi gani haya ya kulazimishana kama hivi? Mimi kwanza nilikuwa naenda zangu dukani, unanivutavuta kama hivi, mapenzi gani ya kulazimishana? Hata kama ndo mpenzi, lakini sio kihivyo. Niachie.
Afu nikikuangalia unaonekana binti ambaye ushatembea na wanaume zaidi ya 20. Acha mambo yako wewe. Afu pigo unazoleta kama vile ndo unaanza mapenzi. Acha utoto wewe.
Niachie.
Fresh, nimekuelewa. Najua kuna mapenzi ya mtaani na mapenzi ya kisela. Wewe umezoea mapenzi ya kisharakani. Nenda, najua utanizoea taratibu taratibu. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Hivi mke wangu, hii hali mpaka lini? Kwa sababu mimi ni mwanaume, nafanya kila kitu, nakula, kwa lazima niwe na hisia. Sasa wewe period yako mpaka leo kama umerogwa, mwezi sasa unaenda, lakini hakuna kitu chochote. Mimi ni mwanaume, nina hisia.
Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mume wangu, sijui ni kwa nini hii hali sio ya kawaida kabisa mume wangu, yaani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ni periodi gani hii?
Sasa mwisho wa siku utakuta mimi nakutafutia mtu mwingine, japo kwa hilo jambo sio zuri. Mimi mwanaume, unaweza kukuta nimetoka sehemu nyingine, kwa hiyo lazima wewe ujihangaikie kama mwanamke. Wanawake wenzio wakipata matatizo kama haya wanajihangaikia kwa ajili ya kutunza ndoa zao. Sasa wewe upo tu, naingia natoka, naingia natoka. Mimi nina mahitaji ya kimwili, sije tukaonana wabaya.
Unaongea nini mume wangu? Maneno gani hasa ya kuniambia? Ina maana nataka unitafutie mwanamke mwingine kweli? Au nadhani mimi napenda? Mimi mwenyewe sipendi, ila tu inanisibu. Nashindwa kuelewa, nishatumia dawa nyingi lakini bado. Usiniambie hivyo mume wangu.
Sawa, lakini ukae ukijua muda wote inaweza kutokea hivi, kwa sababu naona hili swala umelichukulia kawaida sana.
Jana mzee Laini kama alikuja na taarifa mbaya, maana alisema kwamba mchumba wako anataka kujua. Vipi? Anaendeleaje?
Watu walivyonikumbusha. Nilikuwa mimi kuongelea haya mambo. Da Janet, mimi najua kama wewe ni mgonjwa. Najua kama hiyo ndio nayo maibilisi, sijui mapepo najua. Lakini naamini pia una akili zako. Mimi naamini wewe una akili. Kwa sababu kama ungekuwa huna akili, ungekuwa unatembea uchumu barabarani. Lakini kwa hiyo hiyo akili yako ndogo ambayo upo nayo, ndio maana hutembei uchi. Nisikize nikwambie. Da Janet, yule ni shemeji yako. Fanya ujinga wako wote, lakini sio kwa shemeji yako. Yaani unapofanya vile unajizalilisha zaidi. Yaani sio wewe sasa peke yako, mpaka mimi. Mimi naamini wa mia hawezi kufanya hicho kitu. Ni wewe ulimforce nayo maibilisi yako.
Nimekuelewa mdogo wangu. Hayo yameshapita na haitojirudia tena bwana. Twende zetu sokoni.
Halo. Yaani bora hata umepiga simu. Ndugu yangu hapa nimetingwa, nimetingwa, nimetingwa na hali mbaya. Yaani ukisikia hali mbaya, hii ndio hali mbaya. Mke wangu hayuko sawa kabisa. Alafu mimi nina upwiru vibaya mno.
Kwani uko wapi muda huu?
Nataka nioge nije.
Aya, nakuja, nakuja, nakuja sasa hivi.
Unakuja? Unakuja wapi? Nimekwambia wewe subiri.
Shika kwanza, shika, shika. Nakuja, nakuja.
Hii ndanunua mbilinganya 5,000 wewe hutaamini wewe. Haya.
Unaongea na nani?
Kulikuwa na issue ya nyumba. Kuna nyumba. Si unajua hizi kazi zetu za udalali.
Kwa hiyo kuna issue ya nyumba, kuna nyumba moja tulipangisha ina ubongo mwingi, inaleta matatizo. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa atafutwe mganga. Niandalie maji. Nani, jiandae nikushughulikie. Vipi?
Nimesikia kama kuna mtu unaongea naye chooni, muda mwingine kama mnalumbana, miguno miguno imenishtua ndio maana nimekufuata.